I feel like reminded.
Tumuombeni Mungu hivi.
We pray to God this way.
Tuliomba Alhamisi, turudie tena sote,
We pray Thursday again, we repeat.
maana Mungu aokoe nchi yetu.
Because God to save our country.
Haleluya!
Hallelujah.
Mumechoka hao?
Are you tired?
Tumuombeni hivi, kila mmoja kwa kinywa chake.
We pray to him. Everybody with his mouth.
Nimesikia hilo tangu nimeketi pale
I feel that way from the time I was seated here.
na nakumbushwa hapana.
And I'm reminded right now.
Nawaomba tufunge macho, kila mmoja kwa kinywa chake na kwa bidii yake yote.
I ask you to close our eyes. Everybody with his mouth.
Tumuombe neno moja tu.
We pray for only one thing.
Bwana, umwambie Bwana uliyetuweka chini ya jua na ukatuchagua tukae nchi yetu hii nzuri ya Kenya
The Lord, we tell the Lord who set us under the sun and who chose us to stay in Kenya, land of peace and goodness.
ya amani nyingi na furaha nyingi. Hatuna taifa lingine la kuenda, ni hili hili ndio kwetu uliotuweka.
We don't have another country to go. This is our country. This is a place we kept us.
Tumwambie Bwana, tunakuomba utupe amani
We tell the Lord, we ask you, you give us peace
kwa kugeuza kila shauri
in changing every intention and the counsel
na makusudi ya mataifa na ya watu.
of the heathens and people.
Lako Bwana likasimame.
You are to come and stand.
Haya yote sisi hatujui kusudi la Mungu ni lipi.
We don't know what is the end.
Sisi tuombe hivi: Bwana ulituweka katika nchi nzuri yetu ya Kenya, nchi ya amani.
We just pray this way. Lord, you brought us in our country here, Kenya, the land of peace.
Tunakuomba Bwana ukageuze kila kusudi na shauri, ukageuze na kutangua kila kusudi la mataifa na mashauri ya watu.
We ask you, Lord, to change every intention and the counsel and change and discern every intention of the heathen and the counsel of men.
Lako Mungu wetu likasimame.
You as our God to come and stand.
Twajua wewe Mungu ulitakia amani.
We know you wished us good.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake tuombe.
Everybody with his mouth to pray.
Bwana Mungu uliyetuweka katika nchi yetu ya Kenya, nchi nzuri ya amani, kabadilishe na kutangua kila kusudi na shauri la mataifa. Kageuze Bwana Yesu kila kusudi na mashauri ya mataifa. Lako Bwana likasimame ni amani. Shauri lako Bwana likasimame. Ee Mungu wa baba missionary, uliyetuweka katika taifa la Kenya tuishi kwa amani. Hatuna taifa lingine la kuenda Baba, hapa ndipo kwetu. Geuza ya mataifa, batilisha makusudi ya watu. Shauri lako Mungu likasimame ni amani. Batilisha mashauri ya mataifa, tangua makusudi ya watu Baba, lako likasimame ni amani Baba. Ukatuokoe, ukatuokoe Baba kwa jina lako tukufu. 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 Ukatuokoe Mungu. Hatuna taifa lingine la kuenda. Nchi yetu ya Kenya ni nchi nzuri. Tangua makusudi ya mataifa, batilisha makusudi yao na mashauri yao. Shauri lako Mungu likasimame. Shauri lako Mungu likasimame. Shauri lako Baba ni amani. Ee Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hatuna nchi nyingine ya kuenda. Umetuweka nchi yetu ya Kenya nchi nzuri. Kabatilishe mashauri ya mataifa, katangue makusudi ya watu. Kila kusudi ambalo si lako Bwana, kila kusudi ambalo si lako Bwana, kila shauri ambalo si lako Bwana, ni la mataifa, ni la watu Bwana, ukalitangue, ukalibadilishe, lako likasimame. Shauri lako Bwana likasimame milele na milele, milele na milele, milele na milele. Baba, utuokoe. Hatuna taifa lingine la kuenda. Ee Mungu, utupe amani, utupe amani. Kila makusudi ya watu ukayatangue na kila mashauri yao ukayabadilishe, lako likasimame. Shauri lako Bwana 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 likasimame.
Shauri lako Mungu wetu likasimame. Shauri lako ni amani kwa watu wako Baba. Kila makusudi ya watu ukayatangue na kila mashauri ya mataifa ukayabatilishe. Shauri lako Bwana likasimame, ni amani kwa wanadamu. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia, hapa ni kwetu na ulitupa amani. Bwana tuokoe. Sante Mungu wetu, nakushukuru. Sante Mungu wetu kutuokoa, kubatilisha mashauri ya mataifa na kuyatangua makusudi ya watu. Kila kusudi la wanadamu asante kulitangua, na kila shauri la mataifa Bwana umelibatilisha. Shauri lako ni amani kwetu, likatimie. Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen, haleluya.
Hallelujah.
Kinasema hivyo chuo hapo, ukisoma Zaburi 33 kuanzia kwanza uendelee huko mbele.
That's how the Bible says in Psalms 33, 1 downwards.
Anasema Bwana huyabadilisha mashauri ya watu, tena huyatangua makusudi.
He says, the Lord changes the counsel of men, and again he discerns the counsel of heathens.
Huyabadilisha mashauri, huyabatilisha mashauri ya mataifa. Yani chochote kisicho cha kufaa atuokoe nayo.
He changes the, meaning anything that is not worthy, let him save us from.
Kusudi lake Mungu ni amani.
His counsel, God, is peace.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Sisi mtu wa kuokoka uko neutral, wewe ni muombaji.
For us, one who is saved, you are normally neutral, a prayerful person.
Hatujui haki ni ipi.
We don't know which is right.
Amen.
Amen.
Sisi letu ni kuomba haki ya Mungu itimie.
Ours is to pray the right of God to come and pass.
Mko pamoja nami?
Are you together with me?
Ombeni